Shinda yote. Ni nani atabaki moyo ukiwa na majeraha? Fumbo la penzi ni siri ya maisha. Fumbo la penzi, nani atalifungua? Kama ni upendo wa kweli.
Hivyo una akili wewe? Zimo zina chaji. Wanawake kutoa minadani ni changamoto sana yani. Siwezi kukupatia pesa yangu mimi kamwe. Shenzi.
Jamani, mtaishia maisha mpaka lini mimi? Kila siku ugomvi tu jamani. E Mungu, nakosea wapi mimi jamani? Wanawake wenzangu wanaishi kwa furaha, lakini mimi kila siku mateso jamani.
Sasa mume wangu, mimi nimekuita hapa kuhusu kijana wetu.
Ndio mke wangu. Ndio. Naam.
Na bahati mbaya kabisa Mungu ametupatia mtoto mmoja.
Sawa kabisa.
Kijana tumetaka aoe. Napata kunisaidia. Maana sasa hivi nimechoka, nikataje kuni, nipike, nikamue maziwa, ni mimi tu.
Jamani.
Nahitaji apate mke, na mimi anisaidie angalau hata kutuma maji. Ndio mume wangu nilikuwa nimekuitia hicho.
Wazo lako zuri sana mke wangu. Tena na mimi nilikuwa nafikiria hilo. Maana amekuwa kweli kijana wetu. Alafu ni mtoto wa pekee. Hatuna mwingine. Tupate mjukuu. Tupanue familia. Uko vizuri sana. Safi.
Wazo la pili.
Kingine.
Sawa mume wangu, jambo la pili, atakapokubali kuoa, tuandae maji ya shilingi ngapi?
Kuhusu mali tena. Mambo mazuri bwana. Mashamba kibao, mang'ombe hayo hapo, benki, mahela yanasoma ATM yote. Sasa kwani kuna shida gani? Tapata ng'ombe 10. Na kama itakuwa kwamba vipi namna gani? Binti akawa mzuri kabisa kila kitu. Ongeza hata 15. Au vipi hapo mke wangu?
Ni nzuri hiyo. Sasa hapo kinachofuata pale ni kuongea sana kijana wetu.
Nimependa mke wangu. Jambo jema.
La pili, unajua sasa hivi vijana mume wangu ukimchagulia mwanamke sidhani kama atakubali. Unaona? Hawezi akubali kumchagulia mwanamke. Pale anachotakiwa umpe uhuru, atafute yeye mwenyewe, ila akishindwa tutamchagulia, tutaona familia ambayo inafaa.
Kwa nini asichaguliwe? Mimi nilichaguliwa na nikapata malikia mzuri kama wewe. Yeye kwa nini asichaguliwe?
Ilikuwa za zamani. Sasa hivi wa vijana wa leo hakuchaguliwa.
Hamna shida mke wangu, tutamuita, atasema mwenyewe, atachagua mwenyewe.
Haya mume wangu, nimekusikiliza, hamna shida.
Asante sana.
Haya.
Kijijini kuna siri, fumbo lisiloleweka, mioyo inalilia, mapenzi yenye majaribu. Binti anapenda maskini, moyo wake umefungwa, lakini familia inataka ndoa kwa tajiri isiyotamaniwa. Fumbo la penzi, nani atalifungua?
Asante. Naona shoga yangu anazidi kupendeza tu.
Kawaida tu rafiki yangu.
Sio kwa kupendeza huko jamani.
Mbona hata wewe unapendeza?
Asante. Lakini wewe umependeza kunizidi mimi.
Wala tuna mvua ya mwaka huu, kwa nini tusipendeze?
Ila ni kweli.
Lakini rafiki yangu, bora tu umekuja.
Kwa nini shoga yangu?
Kwa sababu gani? Kuna jambo mimi nataka unishauri.
Kitu gani? Niambie.
Unamjua yule kijana wa kwa mzee Joseph?
Kwa mzee Joseph yule mweupe?
Edo.
Eh, namfahamu.
Huyo huyo. Sasa rafiki yangu. Mimi kijana nampenda.
Nampenda?
Yaani sana, lakini nimejitahidi sana kadri ya uwezo wangu ili niweze kuzungumza naye, lakini sijafanikiwa.
Labda umejaribu kuzungumza naye kwa kirefu huyo?
Maana hata tunapokutana njiani ni salamu tu.
Sasa shoga yangu, kushauri kitu kimoja. Inabidi sasa uwe unaenda pale kwao pale. Supo, yani uwe karibu na mama yake. Ukifika pale osha vyombo, pika. Yaani ukifika umsaidie saidie kazi, unapika, unaenda tu unachanja na kuni, unafanya nini? Unafua, unaosha vyombo, unapika chakula. Unaona? Kwa ukijipendekeza kwake, akikupenda tu yeye. Kwanza yani kupenda mama yake, baba yake, wakikupenda pale nyumbani watamshauri mtoto wao atakuoa.
Eti?
Kwanza wenyewe tu akikupenda anasema huyu binti huyu ndo atafaa kuwa mkamwana wetu.
Hilo nalo neno.
Umeona?
Maanake yule kijana mimi nampenda sana. Hata kama natoka hapa nyumbani sasa wazazi wangu wakuja kuwatambulisha mke wao na kwenda kuolewa pale. Kwanza familia yenyewe matajiri, wana ng'ombe, kuna kila kitu, mashamba yapo ya kutosha, kuna tela, na mimi nilivyokuwa mvivu wa kuchota maji.
Unaona?
Yaani naona nikienda kuolewa pale maji nitakuwa naletewa tu kwenye tela, yani hata sihangaiki kwenda kujitwisha maji.
Unaona sasa? Kwa pale kila kitu ni ng'ombe. Kinikaribisha tu, karibu shoga yangu, mimi ni kikombe cha maziwa hapa.
We.
Si unanijua tena mimi kwa maziwa.
We naye shoga yangu umezidi kwa maziwa.
Kwa hiyo nimeenda kwa rafiki yangu mimi kumtembea eti nisinywe hata maziwa na wakati ng'ombe zimejaa hivi. Lakini mnaendana.
Tena umefika huko.
Ndio, sasa nisikwambie kwa nini kufiche ili iweje. Sema ukweli ni mpenzi wa Mungu.
Aya, shoga yangu mimi nitajitahidi, nitafanya hivyo.
Tawala, fumbo la penzi litaishi milele, ni somo kwa mioyo mahali popote.
Niambie kipenzi changu.
Mimi sina usemi.
Unakosaje usemi sasa mpenzi?
Sawa. Lakini kuna kitu tu nilikuwa nataka nikwambie.
Wow, kitu gani hicho?
Hivi ikitokea mkeo kajua mimi natoka na itakuwaje?
Sasa najuaje? Kwani utamwambia?
Hapana.
Wewe ni mtu mzima na mimi ni mtu mzima. Kwa hiyo hawezi kufahamu chochote. Sawa kipenzi.
Kwa sababu yani mimi kukaa pale peke yangu yani siku hizi siriziki, natamani muda wote tu niwe na wewe. Unioe yule mwanamke atoke pale, yani natamani sana nikae na wewe pale.
Yaani wazo ni zuri sana. Yaani unavyotamani wewe ndivyo ninavyotamani mimi pia. Kwa sababu nakupenda sana malkia wa moyo wangu, unajua kuniliwaza. Lakini sio lile pepo punda. Yaani sio siri, ananiuzi sana yule mwanamke. Na hapa nafanya kila aina ya visa. Nafanya kila aina ya matimbwili atoke pale nyumbani. Nataka nikupromise kitu. Yule pale atatoka na wewe utaingia. Ndio maana unaona mwenyewe kuna muda silali nyumbani, nipo na wewe kwa sababu nakupenda sana. Yaani unakaa sehemu fulani hivi kwenye moyo, yani umejichukulia ni cheo chako.
Sawa.
Unanivuruga sana mtoto. Unanichanganya, sio siri.
Sawa.
Nitakuwa na wewe. Yule atatoka tu. Simpendi na sitaki hata kumsikia. Yaani huwezi kuamini, yani na zaidi ya wiki mbili hapati chochote kutoka kwangu. Lakini kang'ang'ania. Utafikiri katumwa kichawi kwangu. Anaganda zaidi ya ruba. Ila wewe chaguo la moyo wangu.
Tafurahi kweli.
Penda sana wewe mtoto.
Nakupenda pia.
Utaniua. Mapenzi unaweza kufikiri malaika katoroka peponi huko kaja huko.
Kijijini kuna siri, fumbo lisiloeleweka, mioyo inalilia, mapenzi yenye majaribu. Binti anapenda maskini, moyo wake umefungwa.
Ni familia inataka ndoa kwa tajiri isiyotamaniwa. Fumbo la penzi, nani atalifungua? Kama ni upendo wa kweli, litashinda yote. Ni nani atabaki moyo ukiwa na majeraha? Fumbo la penzi ni siri ya maisha. Fumbo la penzi, nani atalifungua? Kama ni upendo wa kweli, litashinda yote. Ni nani atabaki moyo ukiwa na majeraha? Fumbo la penzi ni siri ya maisha. Kwa mashauri ya kiji, kelele za umbea, wengine wanaishi kwa hila, wengine kwa mateso ya ndoa. Kijana
Mwanangu, kumbe uko hapa
Baba, nipo hapa.
eh? Simba langu uko hapa sio?
Naam. Nipo hapa mzee wangu. Si unajua nipo hapa baba yangu, namsaidia mama kazi za nyumbani.
Nimekutafuta vizuri sana simba langu
Si unajua mimi ndio mtoto pekee na ni mtoto wa kwanza kuzaliwa na mtoto wa mwisho kuzaliwa katika familia yetu.
kabisa.
Nipo namsaidia mama yangu kazi za nyumbani.
Wewe una akili mwanangu. Ah, safi sana simba langu. Nilikuwa na jambo mwanangu.
Ndio.
Unajua wewe ni mtoto wa pekee, sina mtoto mwingine. Basi kwa sababu wewe ni mtoto wa pekee, lazima ufate nyenendo zangu. Unaona haya mashamba, mifugo eh? Na waga naondoka naenda mladani kwenda kuuza ng'ombe, sawa? Basi nilikuwa nahitaji mwanangu, tuambatane wiki ijayo ukajue na wewe tunavyofanya kule, tunavyouza ng'ombe na wateja pia wakufahamu mwanangu. Unasemaje?
Asante sana baba. Kwa hilo na kuahidi sitokuangusha.
Eh? Ndio.
Nitapambana kadri ya uwezo wangu ili na mimi niwe kama wewe, niwe na mali nyingi zaidi ya hizi.
Safi kabisa.
Mimi bana mzee wangu, ngoja niendelee kumsaidia mama yangu kazi hapa.
Eh? Safi kabisa. Sasa ukimaliza hii kazi sasa, ngoja nikupe na nyingine.
Kwa hilo talifanyia kazi.
Utafanya na hivi. Unaona zile kuni zilikuwa zilizokatwa na wafanyakazi kule.
Ndio. Ndio.
Inabidi utachukua tela.
Sawa, tela si ipo.
Tela si hapa, utafunga ng'ombe, mfuatie mama yako. Sawa?
Haya, sawa mzee wangu.
Haya, endelea na kazi mwanangu.
Haya.
Safi sana. Okay.
litashinda yote. Ni nani atabaki moyo ukiwa na majeraha? Fumbo la penzi ni siri ya maisha. Fumbo la penzi, nani atalifungua? Kama ni upendo wa kweli, litashinda yote. Ni nani atabaki moyo ukiwa na majeraha? Fumbo la penzi
Yaje?
Furaha, yani nimeenjoy.
Eti
Ndio zaidi, yani nimeenjoy tena.
unajua baby, yani na mpango wa kukununulia gari ndogo unatembelea.
Yani nitajiona mimi malkia.
Kwa sababu yani mimi nikiwa na wewe na enjoy.
Mhm.
Natamani kwenye hii dunia wote wafe nibaki mimi na wewe.
Nitafurahi.
Alafu baby, kuna kitu kimoja nataka nikwambie ambacho umewazidi wote wanawake wa Tanzania. Ina warembo wazuri sana, lakini tatizo moja, wote hawanaga nauli, ila wewe umekuja kwa nauli yako.
Au sio?
Hey, una mapenzi ya dhati.
Yani nakupenda kweli. Natamani yani muda wote tuwe wote.
Nilikuwa nakwambia umedhibitisha.
Nimethibitisha yani wewe mwanaume yani una nguvu za kiume peke yako tu.
Eti sio kwa nakwambia.
Ndio.
Nilikuwa nakwambia ile mwanzo kawa unajisheua mara ona kudanganya, ona sasa ulivyo debweda. Unamjua Brother K? Yeye anasema tajiri wa Kigoma.
Mhm.
Sasa mimi hapa tajiri wa Ngara nzima. Yaani yale mandizi mapoto maropochopo yote yani ni mimi.
Hongera.
Kwa ni mwendo wa kujimwaga mimi na wewe.
Au sio?
Na kapua kako baby. Basi unavyoninogeaga yani wewe.
Na wewe ni handsome na hizi nywele ah.
Nakupikia viazi. So viazi hivi vya nani vya marando, viazi Ulaya. Si unavyopendaga kula wewe?
Yeah.
Ndo hivyo sasa. Hebu nichumu kidogo. Jamani, yaani nahisi kama vile naenda Ulaya kumbe niko na wewe hapa jamani. Baby, usiniache.
Nakupenda, usijali.
Nitateseka ukiondoka ujue.
Hamna uteseki ukiwa na mimi.
Haya,
Fumbo la penzi ni siri ya maisha. Kijiji kitashuhudia, siri itafichuka, mapenzi halisi au tamaa itawatawala.
Melina, nimekuita mwanangu.
Bema.
Nimekuita nikuulize lile swala tulilolizungumza mimi na shangazi yako. Maana mwanangu ulituambia utatupa muda. Maana naona mpaka sasa muda unaenda mwanangu, sipati jibu. Hebu naomba uniambie mwanangu.
Kweli mama, lakini nilikuwa sijapata tu muda wa kukupa jibu lako.
Ndio.
Ukweli mimi tayari nina mwanaume.
Una mwanaume?
Ndio mama.
Jamani mwanangu, hata kuniambia mimi mama yako. Eh? Swala gani sasa la kunificha mimi mwanangu jamani, unashindwa kuniambia mimi?
Mama, sikupata tu muda wa kukujuza hilo swala, lakini nina mwanaume ananipenda na nampenda.
Wa hapa hapa kijijini? Eh. Aya, niambie mwanangu.
Anaitwa Ava.
Eh? Ava. Ee Mungu.
Ndio mama.
Yaani una mwanaume Ava? Jamani. Hivi Ava atakusaidia nini? Atanisaidia nini? Eh? Sikutegemea kama nitapata jibu hilo.
Mama, umesahau kama hata sisi ni mafukara vile vile.
Hata kama. Eh? Yaani hapa kijijini kuna matajiri. Yaani unakuja kunipa jibu Ava, umepata mwanaume Ava. Hey! Hey!
Mbona hata sisi ni maskini? Unazungumzaje swala hilo ingali wewe mwenyewe unajua kabisa sisi hali yetu? Tuna utofauti gani na kina Ava?
Sisi ni maskini lakini wenyewe wamezidi. Maskini wa kutupwa. Yaani hata mimi hapa afadhali ni maskini, lakini mimi afadhali. Hata nyumbani kwao hawana hata kuku, hata tu yule sisimizi hamna. He?